Nashukuru sana kwa fursa hii ya kuongea, lakini ninaongea mbele ya mtangulizi wangu, bosi wangu, japo tulikuwa kwenye haki za binadamu tulikuwa hatuitani mabosi, mpaka sasa hivi hatuitani mabosi ya, lakini alikuwa kiongozi wangu. Lakini pia naongea mbele ya mwalimu wangu, mwalimu wa somo hili hili, Profesa Chris Peter Maina, pia nimekuona, alinifundisha somo linaitwa haki za binadamu na alinifundisha vizuri kweli kweli. Moja ya masomo machache sana niliyopata A ilikuwa ni haki za binadamu. Kwa hiyo namshukuru sana kwamba mmenikutanisha naye pamoja na Dr. Helen Kijo Bisimba ambaye pia yeye alinifundisha haki za binadamu kwa kazi sasa. Kwa kazi. Kwa hiyo nashukuru sana na nashukuru uongozi mzima wa HelpAge Tanzania pamoja na International kwa kunialika. Sasa mimi ni na kazi ndogo tu ya kudiscuss au kujadili mada ambayo Dr. Helen ameitoa, na nitatoa na vitakwimu vichache tu kutokana na haki za binadamu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambavyo tumekuwa tukifanya utafiti na kuona hali ya wazee. Huwa tunafanya ripoti, tunatoa utafiti baada tunafanya utafiti wa haki za binadamu kwa ujumla nchini, alafu baadaye tunatoa taarifa ya haki za binadamu kwa Tanzania bara, lakini pia kwa Zanzibar wakati mwingine. Sasa kwenye utafiti huo tunaona kwamba hali ya wazee bado ni mbaya, au hali ya au tunawaita wananchi waandamizi au senior citizens ni mbaya. Ukiangalia kwa mfano kwenye machangamoto nyingi ambazo zinawakuta ni masuala la ukatili, na wengi wameongelea, hata viongozi wa dini wameelezea ukatili dhidi ya wazee uko kwa hali ya juu sana, na ni wazee wote, lakini ukija kwa wazee wanawake inakuwa mara mbili zaidi. Na ukatili huu una mambo ya mauaji, una masuala ya vipigo, kuna mpaka ubakaji kwa wanawake wazee wanafanyiwa ubakaji. Lakini mengi yanakuwa yanahimizwa au yanachagizwa na imani za kishirikina. Unakuta mtu akishakuwa bibi ndio anaonekana mchawi, ndio mtu akifiwa na watoto wake anasema bibi fulani ndio kanilogea watoto wangu. Saa ingine mtoto wake kabisa wa kumzaa anasema bibi ndio kaloga watoto wangu. Sasa kama angekuwa mchawi angekuloga na wewe usingekuwepo. Wewe ambaye ni mzazi wa hao watoto. Kwa nini aje asubiri mjukuu ndio amloge? Asingekuloga na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni imani ambazo zimepita na wakati katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kuanza kuamini kwenye mambo ya uchawi na kwamba bibi ameniloga. Lakini pia mimi nimesomea dini kidogo na nafanyaga dini kidogo kama part time kazi. Sio kweli kwamba mtu akiwa mzee ndo anakuwa mchawi. Mimi nimeshuhudia watoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 5 mchawi. 5 years. Hajafika hata miaka 18 ni mchawi kabisa. Nimeshuhudia vijana ambao ni wachawi. Nimeshuhudia wasomi anatumia laptop kama hivyo amevaa suti. Ni mchawi kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa, na tumekuwa tukiwaombea watu na tumekuwa tukiwakamata hao wachawi. Kwa hiyo kuwa mzee sio kwamba ndio kuwa mchawi. Sasa sijui walitoaga wapi imani kwamba akiwa mzee ndo amegeuka mchawi. Kwa hiyo mimi kama ni siku zote sikuwa mchawi, nikiwa mzee ndo napata upako wa uchawi au inakuwaje? Kwa hiyo ni imani potofu ambazo tunatakiwa tuzikemee kabisa katika jamii zetu. Lakini pia ukiacha hiyo, ukatili mwingine umekuwa ukisababishwa na swala la watu kutaka mali. Kwa sababu kwenye utafiti wetu pia tumegundua kwamba wale wanawake wazee ambao huwa wanauawa kwa imani za kishirikina, saa nyingine ilikuwa sio kwa imani za kishirikina, ni kwa sababu ni watu ambao wana mali. Unakuta yule mama ana mashamba, ana manyumba, ana nini, na unaweza kukuta pia hana familia kubwa. Kwa hiyo anasema familia au alifiwa na watoto wake, kwa hiyo anasema watoto amewaua ili aweze kuwa na mali. Kwa zile mali kazipata kwa sababu ya kuwatoa kafara watoto wake.
Hiyo ni moja. Lakini mbili ni kwamba tu wanamsingizia ili waweze kuchukua zile mali. Kwa hiyo ni swala la rasilimali zaidi. Kwa hiyo ukikuta hata mara nyingi wanaokufa ni wale ambao wana mali au wanaouawa ni wale ambao wana mali kidogo. Na mali kwa Watanzania sisi ni ardhi, ndio mali yetu kubwa ambao watu wengi wanayo. Lakini kutokana na hiyo ripoti ya haki za binadamu pia tumegundua kwamba hizo changamoto ziko sana katika mikoa ya Mwanza unakotokea. Tunatia aibu Wasukuma wenzangu. Mwanza, Shinyanga na pia na Tabora. Kwa hiyo ndio wanaongoza kwa mauaji haya ya wazee, ni mikoa inayoongoza. Lakini takwimu zingine zinasema hivi. Kwa mfano ripoti ya mwaka 2022 matukio 24 yalitokea. 24 hayo ambayo yaliripotiwa polisi. Matukio 24 ya wazee kuuawa. Lakini mwaka 2023 ni matukio 45. Kwa hiyo ni karibia mara mbili au ni mara mbili, 24 kwa 45. Kwa hiyo ni karibia mara mbili ya matukio. Kwa hiyo maanake yanaongezeka kila siku. Nimetoa tu hizo takwimu za miaka hiyo miwili, 2022 na 23. Na hayo ni matukio ambayo yamethibitishwa, yameshafika polisi na kila mahali. Wale ambao hatuyajui, ambao labda watu wanasema tu alikufa, alipata homa na nini wakamzika, baki inawezekana yakawa mengi zaidi. Kwa hiyo hali sio nzuri. Na chanzo cha taarifa hii ni hiyo ripoti ya haki za binadamu, lakini pia ripoti ya Wizara ya Afya kwa Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Changamoto nyingine wanaokutana nayo, nimeeleza swala la ukatili wa kijinsia, ubakaji. Imagine mtu anambaka mama mtu mzima, anambaka, sijui inakuwaje. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini pia masuala ya kisaikolojia, psychological abuse pia imekuwa kubwa sana. Mashehe wangu pale na wachungaji na mapadri wamesema mtu anamwambia mzee wake, we nini, au anamtoa anataka kumpeleka mahali ambapo sio sahihi, au anamlazimisha akakae kwake. Tusiwalazimishe wazee kukaa kwetu. Mimi mwenyewe ningependa sana mamangu aje kukaa na mimi, lakini kashakataa na sitaki kumlazimisha. Hata ni mama watu mjane anasema mimi nataka nikae kwangu. Sasa huwezi kumlazimisha akakae kwako. Hiyo ni unyanyasaji wa kisaikolojia ambao tumeona kesi nyingi zipo. Kwamba njoo kae kwangu, mama akikataa, baba akikataa, au huyo babu akikataa, basi wanamtelekeza. Kwa sababu si umekataa kuja mjini, huko unakaa huko sijui wapi wapi. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana kwa huyu mzee, anaachwa peke yake. Lakini kwa nini mlazimishe? Na kuhama ni swala la kisaikolojia, sio kila mtu anaweza kuhama. Ndio maana sasa hivi tuna changamoto hata kwenye mambo ya kitaifa, kuna jamii inahamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ni ngumu sana kuhama kama inahitaji kujiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Na lingine ni swala la afya. Haki ya afya ya hawa wazee imekuwa ikiwa mashakani sana. Kwa sababu jinsi unavyoendelea kuwa mtu mzima ni jinsi ambavyo pia kinga zinapungua, kwa hiyo unahitaji huduma za afya kwa karibu zaidi. Na nisikia mkoa wa Kilimanjaro unaongoza kwa kuwa na wazee, labda kwa sababu wana hospitali kubwa pale inaitwa KCMC labda. Labda kwa sababu pia wenzetu wamewekeza sana kwenye miundombinu, sijui. Labda pia wenzetu pia ni watu ambao wana mifumo mizuri pia wana mifumo mizuri, wana sheria. Unajua Wachaga na Wahaya ni watu ambao wana sheria tayari, kabla ya sheria za nchi tayari walikuwa na sheria zao na wanazifuata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana mifumo hiyo inawafanya hakuna mtu atamdhulumu baba yake mali, kwa sababu kile kihamba ni cha ukoo na kimetulia pale. Kwa hata nikikuua wewe mzee, mimi sitakichukua kile kihamba, kuna mtu anatakiwa kukirithi kile kihamba, na hata kama nikikirithi sitaweza kukiuza. Kwa hiyo anasema ngoja niache niende Kariakoo nikatafute mali. Kwa hiyo inawezekana mifumo yao ya kijamii imewasaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini swala la kiafya imekuwa changamoto kubwa sana. Hata makampuni baadhi ya bima hayataki kuwapa bima wazee. Hivi unaelewa hicho kitu? Sisi ofisini kwetu tulikuwa tuna bima moja, mfuko mmoja. Tukasema basi labda tuhamie kwenye mfuko mwingine. Tukaenda kuongea nao wale wakasema sisi hatutambui wazazi. Tunakuinsure wewe tu na watoto wako. Kwa nini hamtambui wazazi? Hawakusema ni kwa nini, lakini nadhani ni kwa sababu wanaona kwamba huyu akiwa tukichukua mzazi, wazazi ndio wanaotumia sana huduma za afya.
Kwa sababu wanatakiwa wakafanye check up mara kwa mara, wanatakiwa waangaliwe mara kwa mara, labda pia wana magonjwa nyemelezi kama vile magonjwa yale ambayo yanakuwa ya kutokana na umri wao. Kwa hiyo hawataki wazee jamani. Kwa hiyo ibidi tukawaacha wale kwa sababu hawataki wazee, tukabaki na mfuko wa bima unaotaka wazee. Japo kuna wachache ambao hawana wazazi walisema sisi tunaenda kwenye huo huo. Lakini ni changamoto kubwa sana. Kwa nini kusiwe kuna sheria ya afya ya kulazimisha mifuko yote kutobagua? Kwa nini umbague mtu kwa sababu ya umri wake? Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa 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 sana. Lakini haki ya afya nimemaliza, haki ya kuishi nimeelezea, masuala ya imani za kishirikina, masuala ya afya, lakini kuondolewa katika mifumo ya kiuchumi ambayo baadaye inawafanya wazee wengi sana wanaondoka kabla ya muda wao, yaani wanafariki kabla ya muda wao kwa sababu ya kuondolewa katika mifumo rasmi. Ni mfano mizuri ya nchi za wenzetu ambao wanaita life expectancy, wanakaa muda mrefu sana, wanakaa muda mrefu sana kwa sababu mifumo haijawabagua. Kuna mwezi wa tatu nilisafiri kwenda Marekani, nilikutana na mama mmoja ambaye ni bibi, ana miaka 87. Mimi nilivyomwangalia nikajua ana miaka labda 65 au mingapi. Ni rafiki yangu. Lakini sijawahi kumuuliza muda umri wake. Akaniambia, nikamwambia I say wewe mama yangu, nilikuwa nataniana namwambia unaweza ukawa unalingana na mama yangu au mama yangu anakuzidi kidogo. Nikamwambia mama yangu mimi ana miaka 72. Akasema, "He, 72, I'm 80, 87." Anasema miaka 87, lakini yule mama anafanya kazi. Tulikuwa tunafanya naye kazi, tulikaa naye, tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri kabisa, tukachapa naye kazi. Tena yuko smart saa nyingine kuliko mimi. Yuko fast, anatumia kompyuta yake safi kabisa. Lakini kwa nini? Kwa sababu miundombinu ya kule imewapa nafasi wazee, imewapa nafasi kuwawezesha kufanya kazi. Na akasema mimi ninafanya kazi kabisa kabisa na sina mpango wa kuacha hii kazi. Ninaendelea kufanya kazi yangu vizuri bila shida yoyote. Na kweli anafanya kazi vizuri sana. Na anaweza kuitumikia, anaendelea kuchangia kuitumikia nchi yake. Lakini Tanzania kwa mama wa miaka 87 kwanza ni wachache. Wengi washauawa kwa hizo imani, lakini wameshauawa kwa sababu ya stress mbalimbali na unyanyasaji na kadhalika, lakini sheria sasa haiwalindi kinavyotakiwa. Kwa Dr. Helen ameelezea sheria, sita haja ya kuzirudia, lakini Asante.
Asante, dakika moja.
Kwa hiyo sitakuwa na haja ya kuzirudia hizi sheria, lakini sheria kwa ujumla haziwalindi wazee, haziwalindi wazee kabisa kabisa kabisa. Tumeona kwamba hakuna hata sheria, tuna sera ambayo sasa sera bila sheria sijui inakuwaje? Maana mimi ninajua sheria inatungwa alafu baadaye sera inatungwa kuitekeleza ile sheria. Sasa sisi huku tuna sera ambayo haina sheria ndani yake, lakini pia hata hiyo sera tumeambiwa kwamba bado haitekelezwi, hata hiyo sera bado haitekelezwi. Angalau basi ingetekelezwa hiyo sera ingeweza kusaidia. Kwa hiyo ni hiyo changamoto tuliokuwa nayo ya kisheria. Nadhani katika mjadala tutajadiliana tuone namna gani ya kuja pamoja kwenye masuala haya ya kisheria ili tuweze kuona tunafanyaje. Tuwe na nguvu ya pamoja, kwa sababu tumeshaambiwa uzee na kuzeeka havikwepeki. Kila mtu atazeeka tu. Kila mtu atafika kule ambako, japo Dr. Helen amesema sio kila mtu ana hiyo neema pia.